Changamoto yangu mimi jamani, jana nilipigwa na chupa. Mimi changamoto jana nilikuwa nimekaa pale kabisa, nilikuwa nimekaa nimekaa na mpira, nikashangaa jamaa akaja tu akawa chupa sijui ya bia ile, ilikuwa imefunguliwa, alikuwa pale mzagazaga na anaingia nikakuta mtaani usitembee, yaani mimi sasa mimi
Haya, hebu twende, ngali kupiga hivi.
nikapiga hivi na ile chupa, yaani chupa iligusa ile chupa, sasa mimi nikawa nimekaa nikawa kapata piga hapa.
Na chupa. Aitaka apige uso.
Mimi nikafanya hivi, nilipofanya hivi ndio chupa ikaja ikagonga hapa. Ilipogonga
Ulichukua RB.
hapa, subiri. Ikaja ikagonga hapa. Ilivyogonga hapa ikawa imenitoboa hapa, nyama ikawa imeachia. Kwa hiyo na huku nako kote ikawa imetoboa. Sasa nikawa nikasema jamani, huyu mtu na mimi niko pale pale kasabari. Sasa jamani, huyu mtu mnamwacha mnamwangalia hapa anaondoka, huyu ndio anaumiza hivi hapo mnamwangalia. Hebu mkamateni. Ndio huyo baba yule kile kigosa akatoka pale kuna kumkamata. Akakuta jamaa kashakimbia. Basi ikabidi mimi wanichukua pale nipeleke hospitali. Nika hospitali usiku ule walipoangalia mwili wangu wakasema huyu hapa atakiwa kufanyaje? Anatakiwa kuwekewa dawa au nini, atakiwa ashonwe. Kwa hiyo jana ile usiku ikabidi nishonwe kwa sababu ya hapa ni tobo, ni shimo. Ndio aliyonisaidia.
Mume wako anaitwa nani?
Ndio aliyonisaidia.
Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Yoweri.
Yoweri yupo wapi?
Hapa hayupo, ndio alikimbia jana usiku. Unaona?
Haya, njoo uchukue namba ya OCD hapa. Mwanamke, vijana baini za saizi, kama humtaki mwanamke mrudishe kwao. Sasa we mwanaume unachukua chupa unampiga mwanamke kiasi hiki jamani. Inasikitisha sana jamani. Dada mwenyewe angalia, mzuri, mrembo, na mchangie 50,000, mimi nabakiza 10,000. Mkurugenzi mpe 50,000. Amina. Kwa hiyo dada, unafanya biashara gani? Haya, na diwani ameongeza hapo. Unafanya biashara gani?
Sasa mkabidhi mwenyewe.
Unauza nyanya. Wewe njoni tumchangie, mwenye chochote alete hapa. Nataka ufanye biashara. Sawa, unampenda umpende? Sema ukweli.
Naongeza 30.
Haya, jamani tu, haya mkurugenzi ameongeza 30. Jamani, njoni tumchangie hapa hela ya mtaji. Halafu sasa kitu kimoja, si ndio? Upendeze mpaka kuonee wivu. Sawa? Hesabu yako. Kodi unalipa shilingi ngapi? 15,000. Miezi 6 ni shilingi ngapi? 90. Tunakulipia miezi 6. Yeye ajue kwamba Mheshimiwa Rais anapenda wananchi wake. Hesabu 1, 2, 3, 6. Hii hapa msimalize kabisa na mimi. Hiyo shilingi ngapi? 80,000, 90,000. Hii hapa ya kodi miezi 6. Uende ulipe. Sasa kuja na mimi nabakiza 20,000. Miezi hii ni laki, sawa? Uende uweke, nitakuja kutembelea genge lako. Nikija tarehe 12 ukagua maeneo ya huku, nakuja kuangalia ile meza, nunua nyanya, vitunguu na nini, fanya biashara. OCD, huyu mtu akamatwe ndani ya siku 2 hizi. Sasa hiyo hela nenda ucheze kausha damu. Hey. Ukaushe damu. Hey.